Sisi leo tunafika mahala tunajenga misimamo mikali mpaka tunawatia motoni Waislamu wenzetu. Hey, pagumu. Mtu akamwambia Mashia wote watakwenda motoni. Da! Kwani Shia si Waislamu? Kwani Shia hawamwamini Mungu mmoja? Kwani Shia hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tofauti yetu ni katika suala la masahaba, nani bora baada ya kufa Mtume? Sema tu hatukubaliani na Shia kwa mtazamo wao, sisi mtazamo wetu ni huu, suala kutiana motoni liache. Tumefahamiana? Kuna watu anawatia motoni ibadhi, kuna mtu anawatia motoni sunni wenziwe kwa sababu ya mtazamo wake tu. Hapana, huko tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuseme zile hoja tunazoziamini sisi kwa nguvu ya hoja tunayoiamini sisi, basi si mamlaka ya kuamua nani wa peponi nani wamo motoni. Na unaona hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa man asani faqad aba, aliniasi mimi kagoma, basi kaisha hapo tu. Hakusema dakhala nara. Rawahu al-Bukhari. Hadithi ikapokea nani?